Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na ziada za rehma juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu ambao mnaonisikiliza wakati huu, leo hii nilikuwa napenda niwaletee faida nyingi sana za matunda, sababu matunda ni faida ambazo ukitumia Allah tabaraka wa taala katika mwili wako anaupa uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'ami, na mwanadamu afanye utafiti wa chakula anachokula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kabisa anatukumbusha sisi tuangalie au tufanye utafiti kwa hivi vyakula tunavyokula, sababu sisi tumetokana na udongo, na Allah tabaraka wa Taala akaona kuwa mja huyu akila udongo anaweza akapata minyoo. Kwa hiyo kwa udongo huo huo ambao tuliomuumbia, na udongo huo huo una tabaka nyingi, una tabaka takriban 7, na tumeweka virutubisho vingi sana katika udongo huo. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kuumbwa na Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akasema hapana, virutubisho hivyo ni mwanadamu ndiyo atakayekuwa anavitumia. Atavitumiaje? Hapo ndiyo swali la kujiuliza mimi na wewe. Lakini Allah tabaraka wa taala tayari kaishamaliza na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kisha kutufafanulia. Baada ya kugundua hilo, Allah tabaraka wa taala akatujalia sisi wanadamu kutumia mimea, tule vyakula vinayotokana na mimea, na mimea ambayo inatokana na ardhi kwenye tabaka la juu la udongo. Kwa hiyo virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka la juu la udongo tunakula kupitia mimea kama vile mchicha, spinach, matembele na mboga mboga aina nyingi. Unapokuwa unatumia kile chakula, ndiyo kinaenda kutengeneza mfumo mzima wa virutubisho ambavyo vinaingia katika mwili, na wewe unakuwa unapata afya pamoja na nguvu iliyokuwa bora kabisa. Kuna tabaka la pili vile vile Allah tabaraka wa taala akasema huyu mwanadamu katika tabaka hili la pili tumeweka virutubisho vingi sana, lakini virutubisho hivyo naye anatakiwa mwanadamu huyu ale. Atakula kwa njia gani? Hili ni swali la kujiuliza. Ndipo pale Allah tabaraka wa taala akajalia miti mikubwa, mfano kama vile muhembe, mfano kama vile maparachichi. Mti ule mizizi yake inakwenda mpaka katika tabaka la chini, linaenda kufyonza virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka hilo la pili, vinapandisha juu katika tunda. Sisi tunakula tunda, inakuwa tayari wewe umepata virutubisho ambavyo vilivyomo katika tabaka la pili. Na hadi na tabaka la tatu ni hivyo hivyo. Kuna miti mikubwa ambayo mzizi wake ule wakati unaenda chini sana, ni kwamba Allah tabaraka wa taala anajalia kuwa ule mzizi unaoenda chini ni kwenda kufyonza virutubisho ambavyo vilivyokuwa hai na kuvipandisha juu, na alafu mwanadamu anatumia lile tunda. Unapokuwa umetumia lile tunda, inakuwa tayari wewe umekula virutubisho ambavyo Allah tabaraka wa taala amevikadiria kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala. Ukija hivyo hivyo Ametuhalalishia wanyama kama vile mbuzi, ng'ombe, kondoo kuwala wale wanyama, na wale wanyama asili yao wanakula mimea, wanakula majani, wanakula magome ya miti. Alafu sisi Allah tabaraka wa taala akatuhalalishia baadhi ya wanyama tuwale, ili unapokuwa unakula wale wanyama tayari virutubisho vile ambavyo mnyama yule kala kupitia mimea, kala kupitia magome ya miti, basi na wewe mwanadamu subhana wa taala anakuwa anakujalia kupata virutubisho hivyo. Kwa hiyo tunaona huu ni ufalme wa Allah tabaraka wa taala, na ndio maana unaweza ukaenda hospitali ukafanya vipimo, daktari akakurudisha nyumbani akwambia nenda katumie matunda. Ile pale inakuwa ina ibra kubwa sana, ni kwamba katika mfumo wako wa mwili wako kuna vitu vingi ambavyo havipo, ni lazima utumie vitu hivyo ili viende kujenga afya yako. Sasa leo hii tutaangalia faida. Kwanza kabisa tutaangalia faida 10 za chungwa. Hili chungwa lina faida gani? Faida ya kwanza ya chungwa ni chanzo cha vitamins C, A na B1 na madini ya Ca, K, Cu. Haya ni madini bora kabisa ambayo ukila chungwa, hata hizi fizi za meno ambazo zinashika meno huwezi kusikia kuwa unauaua maradhi ya meno. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema falyanzuril insanu ila taamihi, na mwanadamu afanyie utafiti chakula ambacho anachokula. Kwa hiyo ukifanya tafiti ya vyakula ambavyo unavyokula, basi wewe hapa duniani utaishi vizuri kabisa kwa amani na utulivu, na afya yako itakuwa bora tena bora zaidi. Tukija kuangalia faida ya pili ya chungwa, kuboresha mfumo wa damu pamoja na moyo. Yaani ule mzunguko wa damu, ukiwa ni mtumiaji wa chungwa, ile mfumo wa damu mzima unaenda kuboreshwa kitaalamu zaidi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tukija kuangalia faida ya tatu ya kula chungwa, kulinda na kuboresha ngozi. Yaani ni kuulinda ngozi pamoja na kuiboresha ngozi. Kwa hiyo ukiwa ni mtumiaji sana wa machungwa, basi ujue wewe ngozi yako itakuwa haina uteterekaji, yani maradhi haya ya ngozi hawezi akakupata pata sana, labda kuwashwa, kutokwa na mapere. Wewe utakuwa si mtu wa hali hiyo, kwa sababu unatumia tunda la aina ya chungwa. Alafu tukiangalia faida ya nne, kuzuia maambukizi ya magonjwa. Maradhi ni mengi sana. Mfano, unaweza kaa umekaa na mtu ambaye amenasibiwa na mafua, akatoa chafya, wale wadudu wakawa wameruka wakaja katika mwili wako. Ikiwa kama ni mtumiaji wa machungwa kila siku, basi wale wadudu wanakuwa si wenye kwenda kukudhuru katika mwili wako. Na ndio maana unaweza ukakaa na mtu ambaye amenasibiwa na mafua, alafu wewe ni mlaji sana wa machungwa, yule akatoa chafya, wewe isikupate, lakini mtu wa jirani yako ikampata, naye akaanza kutoa chafya, na hapo hapo maambukizi ya mafua yakawa tayari yameshaambukizwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtumiaji wa machungwa, wewe utakuwa si wa kuambukizwa maradhi haya ya kuambukiza hawa mabakteria, hapana. Kwa hiyo tukiangalia faida ya tano, kurekebisha msukumo wa damu. Yaani ule msukumo wa damu unakuwa unarekebishwa vizuri sana, unakuwa mapigo ya moyo yanaenda vizuri. Ili kuna mtu mwingine mapigo ya moyo inakuwa ni mtihani, mara apige, mara ya gome, mara hivi. Lakini ukiwa ni mtumiaji wa machungwa, biidhnillahi alkarim, Allah tabaraka wa taala anakuwa anakujalia mapigo ya moyo yanakuwa yako vizuri kabisa. Tukiangalia faida ya sita, kulinda fizi na meno. Meno pamoja na fizi yanakuwa yako imara mno. Hata ukiletewa nyama aina gani una uwezo wa kuikata. Unaweza ukatafuna vitu vigumu, lakini leo hii watu wengi sana kutafuna vitu vigumu inakuwa ni mtihani, ni kwa sababu fizi, meno tayari yameshashambuliwa na wadudu, bakteria hatari sana, kutokana na kosa kula machungwa.
Tukija kuangalia faida ya saba, kulinda figo. Figo linakuwa linalindwa vizuri kabisa, haliwezi kushambuliwa na wadudu kama vile ambao wanaenda kushambulia UTI. Wale hawafiki kule unapokuwa unatumia machungwa. Wale wadudu wa UTI ina maana wakitoka katika mrija ambao unaotoa uchafu nje, wanafata kibofu, wakitoka kwenye kibofu wanakwenda kwenye figo. Lakini sasa hapo ukiwa ni mtumiaji wa machungwa, wale wadudu hawasogei kabisa eneo hilo. Tukiangalia faida ya nane, kusafisha damu. Yaani damu automatically huwa inasafishwa humu kwa humu, inapotoka inakuwa ni chafu, ikirudi kule inaenda inasafishwa. Sasa kuna wengine kusafishika kwa damu kunakuwa ni mtihani, lakini ukiwa unajaliwa kula chungwa kwa kila siku moja, basi biidhnillahi alkarim damu inakuwa ni yenye kusafika kwa haraka sana na inakuwa ni bora, wala huwezi kupata ile ugonjwa wa kusinzia sinzia wala wa kuzorota zorota, hapana, kwa sababu unatumia machungwa. Tukija kuangalia faida ya tisa ni kupunguza cholesterol. Cholesterol ni wadudu ambao wanaoshambulia sana, ni bakteria hatari sana, ni sumu hii ambayo inatokana na vyakula. Unapokuwa unakula chakula, kile chakula kinaenda kinasagwa, ikiwa kama hakijasagwa vizuri, ina maana mle kunazalika wadudu ambao ni hatarishi sana, wanaenda kula utumbo, hatimaye unaweza ukapata ugonjwa wa madonda ya tumbo. Kwa hiyo ukipendelea kula machungwa inaenda kutoa ile cholesterol, yani ile sumu inaenda inatoka kabisa. Kwa hiyo tukija kuangalia faida ya 10 ni chanzo cha virutubisho vya nyuzinyuzi. Hivi virutubisho vya nyuzinyuzi ni maradhi ambayo yanakuwepo katika mwili, hata ukitoa uchafu inakuwa kama vile kuna nyuzinyuzi. Ile ni hatarishi sana, inaweza ikasababisha ukapata maradhi ya madonda ya tumbo. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuwe makini sana na tusione ubahili wa kwenda kununua chungwa. Chungwa ndio mpango mzima. Na ukiona kama leo hukula chungwa, kesho hukula chungwa, kesho kutwa jitahidi ule chungwa. Chungwa ndio mpango mzima. Unapokuwa umejaliwa kupata machungwa kwa kila siku, inaenda kuboresha hizo faida ambazo nilizozitaja hapo. Haya yote yanapatikana katika kituo chetu ambacho ni pendwa kabisa, kipo Mbagala Kingugi. Kituo chenyewe kinaitwa Jamaatul Khairi Dua Center. Ni ambao mnanitazama hivi sasa katika chaneli yetu pendwa ya Jamaatul Khairi Online TV, basi tufuatilie vipindi vingi sana ambavyo vinavyorushwa na Jamaatul Khairi Online TV ili tuweze kupata mambo mengi sana. Yapo mengi yanayozungumzwa na yapo mengi ambayo yatakayozungumzwa na mashekhe wa Jamaatul Khairi Online TV insha Allah biidhnillahi alkarim. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.